Wakati wa Mbeya wanamsubiria dada yetu ataanzaje anzaje kufanya muziki bila record label ambayo alitoka mwishoni mwa mwaka jana, mara pap Wambea wakakutana na Goma chini kwa chini, bidada kashirikishwa. Hapo hapo Wambea wanahoji, vipi, mbona hajaweka posti hata moja ya tangazo la ngoma hiyo? Wana mgogoro na huyo msanii ama? Ngoja nimvutie waya Anjella. Halo, mambo ndugu yangu.
Hello. Poa, vipi?
Poa, wapi hiyo?
Mama.
Ah, hujasave namba yangu kweli Anjella?
Mm.
Sikia, Soudy Brown hapa.
Kule sikuchezi ndugu yangu.
Eh?
Vipi? Kule sikuchezi nisamee.
Mbona unanikataa namna hiyo jamani, usave namba yangu?
Kule nikuta niko na kazi ndo maana.
Ah.
Niambie.
Bwana, Wambea walikuwa wanakusubiri sana bwana, Anjella atarudi vipi? Anjella atarudi vipi? Ila tumekusikia kwenye Tunapendana ile na Madini,
Mm.
bonge la ngoma.
Asante mwana.
Alafu nimeona ile tarehe 14 uliweka picha Boomplay, wamekupa nani?
Mm. Eh,
Wamekupa ile plaque ya views milioni 8 ya Kioo featuring Harmonize.
ndio.
Sio mchezo ujue.
Eh, ndo hivyo ndugu yangu. Sasa tena kila jambo linakuja na wakati wake.
Unasema?
Kila jambo linakuja na wakati wake.
Sasa mbona hii ngoma sioni hata ukiposti, umeiachia tu kama surprise mtaani? Tunapendana na Madini.
Hamna, sio wangu, ni wa kwao.
Eh?
Wimbo sio wangu, ni wa kwao.
Eh, featuring.
Mm.
Ndo unakuwa ndo sheria inakuwa uruhusi kuposti.
Alafu tuna maelewano yetu tu.
Ah.
Mm.
Sawa sawa. Lini sasa unaanza kurelease ngoma zako?
Sio tu kuna mambo yanamalizika, nikaanza tu mambo niko sawa.
Ah, au wewe na Madini mmegombana nini?
Hamna bana, gombana naye nini tena?
Ah, mko sawa.
Hamna, tuko sawa.
Hivi wewe Harmonize amekupa kila kitu chako?
Hayo yote bado tujaanza sasa kuongelea lolote.
Eh?
Tujaanza kuongelea yoyote.
Make saizi analalamika yeye kumbe vitu vyake hajapewa kule nani kwenye lebo aliyokuwepo.
Haya yote tujaanza kuongelea kwa kweli. Kati ni mengi.
Umuonee huruma jamani kama kakaako.
Sasa ndio.
Eh?
Unataka nini? Unataka nini?
Yaani nasema umuonee huruma yani kama mtu ambaye umefanya naye kazi, bosi wako.
Kwa binadamu huruma ipo.
Ulipopata taarifa hizo ulisikitika eh?
Sudi, unataka nini?
Basi ndo ujue kwamba yeye ni bosi fulani ambaye hana noma, hana mbambamba.
Hamna, mimi sijafuatilia sana.
Eh.
Mm.
Basi ungemtumia hata message nani Konde, umwambie bwana bro, se kilichokutokea tuko pamoja na wewe. Kama siku naandamana kwenda Basata nishtue twende wote.
Sudi, una mambo. Nishakwambia mambo ni yako, sijafuatilia mimi.
Eh?
Sijafuatilia mimi hayo mambo. Kwa hiyo nitaingilia tu kati, yani sijui kuniambia alafu kweli.
Tunakusubiri bwana, yani kusema ukweli wa Tanzania tuna matumaini makubwa sana na wewe.
Nashukuru, jali muda si mrefu tu.
Aya, tawanyika!